Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Miongoni mwa taarifa kubwa kabisa ambayo Gilly Bonny Online TV tumeipata ni kuhusiana na inayohusu chama cha ACT Wazalendo kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania, ambapo anatishia kufuta usajili wa kudumu wa chama cha Alliance for Change and Transparency, yani ACT Wazalendo. Nipe muda nikupe hii taarifa rafiki yangu. Nasoma kama ilivyoandikwa kupitia barua ambayo imekuwa ikisambaa moja kwa moja katika mitandao ya kijamii, imepigwa saini na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwanza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ofisi ya vyama vya siasa. Hiyo manuani yako hapo ya kutosha, Kivukoni Ilala, hiyo hiyo. Haya, tuachane na huko, inaenda kumbukumbu namba ndo hiyo hapo. Unapojibu tafadhali taja kumbukumbu namba sawa. Katibu Mkuu, Alliance for Change and Transparency, ACT Wazalendo, sanduku la posta hiyo Dar es Salaam. Yahusu taarifa ya nia ya msajili wa vyama vya siasa kufuta usajili wa kudumu wa chama chenu Alliance for Change and Transparency, ACT Wazalendo kwenye mabano. Na kusomea kama ilivyoandikwa. Naomba urejee barua ya msajili wa vyama vya siasa yenye kumbukumbu namba hiyo hiyo ametaja. Ngoja nikutajie na mimi. HA ni HA 322 mkwaju 362 mkwaju 20 mkwaju 61 ya tarehe 22 Mei 2019 2018 na swala tajwa hapo juu. Katika barua ya msajili wa vyama vya siasa tajwa hapo juu, msajili wa vyama vya siasa aliwaeleza ACT Wazalendo kuwa na nukuu: wakati ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inatafakari adhabu nyingine ya kuchukua dhidi ya chama chenu kwa mamlaka niliyopewa chini ya kifungu cha 18 ibara ndogo ya 3 na ya 4, nasitisha chama chenu cha ACT Wazalendo kupokea ruzuku ya serikali mpaka pale mtakapowasilisha ripoti za hesabu za fedha za chama chenu zilizokaguliwa na CAG na mwaka 2013, 2014, 2015, 2016 na 2016, 2017. Kwa barua yenu yenye kumbukumbu namba ACT mkwaju HQ mkwaju MSJ mkwaju 023 mkwaju 110 ya tarehe 12 Februari 2019 iliyoambatana na form PP .17, koma, mliwasilisha ripoti ya ukaguzi ya hesabu za mwaka 2015-16 na 2016-17 tu. Kwa kutowasilisha ripoti ya ukaguzi ya mwaka wa fedha 2013-2014, mnakuwa bado hamjakidhi matakwa ya barua ya msajili wa vyama vya siasa tajwa hapo juu, na chama chenu kitakuwa kimekiuka sheria ya vyama vya siasa sura ya 258. Baada ya mahakama kuu kutoa uamuzi wa kesi namba 23 ya mwaka 2016 iliyokuwa inahoji uhalali wa uwenyekiti wa Profesa Ibrahim Lipumba tarehe 16 Machi 2019, kumekuwa na vitendo vya uvunjifu wa sheria ikiwamo kuchoma moto bendera za vyama cha CUF vinavyofanywa na mashabiki wa Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa katibu mkuu wa CUF, ambao wanadai sasa ni mwanachama wa ACT Wazalendo. Kitendo cha kuchoma bendera ya chama cha siasa ni kukiuka kifungu cha 11C cha sheria ya vyama vya siasa. Vile vile katika mitandao ya kijamii kuna video inayoonyesha watu wakipandisha bendera ya ACT Wazalendo kwa kutumia tamko takatifu la dini ya Kiislamu takbira. Kitendo hiki pia ni kukiuka kifungu cha 9 ibara ndogo ya kwanza C cha sheria ya vyama vya siasa kinachokataza chama cha siasa kuwa na ubaguzi wa kidini kwa wanachama wake, na kifungu cha 9 ibara ndogo ya pili A kinachokataza katiba na sera na vitendo vya vyama vya siasa kuhamasisha au kuonesha kueneza dini fulani. Tarehe 19 Machi 2019, msajili wa vyama vya siasa alitoa taarifa kwa umma kukemea vitendo hivyo kwa kuchoma bendera za CUF na kutumia dini katika shughuli za chama cha ACT Wazalendo. Katika taarifa hiyo, msajili alieleza bayana kuwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inafanyia kazi masuala hayo. Mpaka ninapoandika barua hii, hatujaona wala kusikia viongozi wa ACT Wazalendo kukemea vitendo hivyo hadharani. Kitendo cha viongozi wa ACT Wazalendo kutokemea vitendo hivyo hadharani kinaonyesha kuwa chama chenu kina afiki au kinaelekeza vitendo hivyo kufanyika.
Kutokana na maelekezo hayo hapo juu, vitendo hivyo vinaakisi ukiukwaji dhahiri wa sheria ya vyama vya siasa ambao pia unapelekea chama chenu kupoteza sifa za usajili wa kudumu. Hivyo msajili wa vyama vya siasa anatumia fursa hii kukufahamisha wewe na wanachama wengine wote wa ACT Wazalendo nia yake ya kufuta usajili wa kudumu wa chama chenu kwa sababu tajwa hapo juu. Kwa mujibu wa kifungu cha 19 cha sheria ya vyama vya siasa, msajili wa vyama vya siasa anapotaka kufuta usajili wa chama cha siasa anapaswa kutoa taarifa ya maandishi kwa chama husika kuelekeza ukiukwaji wa sheria uliofanyika au ukosefu wa siasa za usajili uliopo na nia yake ya kufuta usajili wa chama hicho ili kukipa chama hicho fursa ya kuelekea kukosa ya kuelewa kosa lake na kujitetea. Hata hivyo, kwa taarifa hii ya maandishi ya msajili wa vyama vya siasa, anakipa chama chenu cha ACT Wazalendo siku 14 tu kuanzia tarehe ya barua hii kuwasilisha maelezo kwa nini usajili wake wa kudumu usifutwe kwa kukosa sifa za usajili na kukiuka sheria ya vyama vya siasa kwa jinsi ilivyoelekezwa hapo juu. Wako katika ujenzi wa taifa. Anaitwa Sisti Elo Nyahoza KNY, msajili wa vyama vya siasa. Nimesoma kama ambavyo imeandikwa ndugu zangu. Kwa hivyo hiyo ni hali ambayo chama cha ACT Wazalendo wanakutana nacho, ikiwa ni muda mchache tu ama siku chache zimepita mara baada ya kujikusanyia wanachama wengi kweli kweli, takriban 20,000 wakiwa wameshapata kadi za ACT Wazalendo wakitokea chama cha wananchi CUF, lakini na wengine bado wakiwa kama 150,000 kwa mujibu wa ZITTO Kabwe ambao wanahitaji kadi za ACT Wazalendo. Kwa hivyo wakati ambapo chama kinapata faida ya kuwa na wanachama wengi, tayari kinaonekana kwamba kimekiuka makosa na hivyo kinatakiwa kujieleza ndani ya siku 14 kwa nini kisifutiwe usajili wa kudumu kama chama cha siasa. Kwa hivyo ni kazi kwa kina ZITTO, katibu wa chama ambaye ndiye barua imeelekezwa kwake, kuhakikisha kwamba wanatoa maelekezo ya kutosha kabla ya sheria nyingine haijachukua mkondo wake. Na kumbukumbu nzuri pia, wakati ambapo kulianza kusambaa zile video za watu wakichoma bendera za CUF, ilitoka barua kutoka ofisi za vyama vya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ikatoa onyo kwa wale wote waliochoma hizo bendera na kusema kwamba wanakiuka sheria ya vyama vya siasa, lakini pia wakapewa onyo linalohusiana na kutumia maneno haya ya dini ya Kiislamu, yani takbira. Unaona bwana. Kwa hivyo dai bwana, taarifa ndio hiyo, tunaomba ipokee kama ambavyo nasi. Sasa kama alivyosema Sisti Nyahoza huyo ambaye ndiye ambaye ameandika barua hii ya kutishia kukifutia usajili wa kudumu chama cha ACT Wazalendo. Awali kabisa na kumbukumbu nzuri, ilikuwa ni tarehe ngapi? Turudi nyuma kwenye kumbukumbu, barua imeandikwa tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Tarehe 19 Machi. Kunako tarehe 19 Machi kuna barua nyingine ambayo ilitoka humo humo ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ikieleza kwamba taarifa kwa umma kuhusu kukemea kitendo cha uvunjifu wa sheria zinazofanywa na baadhi ya wanachama wa CUF, chama cha wananchi wanaomuunga mkono aliyekuwa katibu mkuu wa CUF Seif Sharif Hamad. Ikaandikwa kama ifuatavyo: baada ya mahakama kuu kutoa uamuzi wa kesi namba 23 ya mwaka 2016 iliyokuwa inahoji uhalali wa uwenyekiti wa Profesa Ibrahim Lipumba tarehe 18 Machi 2019, kumezuka vitendo vya uvunjifu wa sheria ikiwamo kuchoma moto bendera za chama cha CUF vinavyofanywa na mashabiki wa Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa katibu mkuu wa CUF. Kifungu cha 10 cha 11C cha sheria ya vyama vya siasa sura ya 258 kinakataza mwanachama au kiongozi yoyote wa chama cha siasa kufanya kitendo chochote kinachodhihaki bendera ya chama kingine, na adhabu ya kosa hili ni faini isiyozidi shilingi milioni 1 au kifungo kisichozidi miezi 6 au adhabu zote mbili. Vile vile katika mitandao ya kijamii kuna video inaonyesha watu wakipandisha bendera ya ACT Wazalendo kwa kutumia tamko takatifu la dini ya Kiislamu takbira. Kitendo hiki sio tu ni dhihaka bali pia ni ukiukwaji mkubwa wa sheria za nchi, hususan sheria ya vyama vya siasa. Hivyo jambo hili linafanyiwa kazi na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, kwani kifungu cha 9 cha sheria ya vyama vya siasa kinakataza chama cha siasa kutumia dini kufikia malengo yake. Natumia fursa hii kuwaasa wanachama na mashabiki wote wa vyama vya siasa waepuke na wasijihusishe na vitendo vyovyote vile vya uvunjifu wa sheria, kwani wakifanya hivyo watachukuliwa hatua za kisheria wao binafsi na chama chao. Mwisho, japo sio kwa umuhimu, na wasii na kuwasisitiza viongozi wa vyama vya siasa katika ngazi zote kwamba mna wajibu wa kuwaongoza na kuwaasa wanachama mnaowaongoza kuhakikisha wanatii sheria za nchi, ikiwamo kujiepusha na uvunjifu wa sheria Wa aina yoyote ile. Barua hii ikasainiwa na Jaji Francis K. Mutungi ambaye ni msajili wa vyama vya siasa. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii yote kwa ujumla? Barua ya kwanza na ya pili, ambayo ya pili ilitoka nyuma, nimekuletea ili uhusishe hizi barua mbili sasa, zote zinaenda chama cha ACT Wazalendo. Niambie hapo maoni yako, usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.